Mtazamaji wa Laxy TV, nikukumbushe msimu wa 2021 2022 umetamatika wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kule pia kwenye michuano ya kombe la FA. Tuzo za wale wanaostahili kupewa kufanya jambo bora kwenye ubora wao zaidi zimemalizika jana. Mchanyato wote umeuona. Laxy TV hatujaridhika, bado tunakuletea maoni ya wadau wa soka na wachambuzi mbalimbali kukupa kile ambacho wao wanakiona kinafaa au kilikuwa hakifai kwenye tatizo. Tupa yake sawa. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego nahodha. Laxy TV, subscribe. Nyuma kamera ni Ino Sound. Leo nazungumza na Gift Macha. Usiondoke. Brother, vipi?
Safi, mambo.
Salama uzima?
Tunashukuru tuko vizuri.
Sawa. Jana usiku tumeshuhudia tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kule kwenye FA zikitolewa kwa namna moja ama nyingine kwa ambaye amestahili na asiyestahili pia akakosa. Tangia shughuli zimeanza pa kutamatika, maoni yako yakoje, then tuendelee.
Nikiri kwanza mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo kwa miaka 4 iliyopita, nilikoma kwenye nafasi mwaka jana. So swala la tuzo ni swala ambalo nalifahamu vizuri. Ndani namna ambavyo mchakato unafanyika, lakini nje namna ambavyo mambo yanakwenda. Lazima nikiri kwamba kwa miaka yote ambayo mimi nilikuwa mjumbe, lakini hata na baada ya hapo, swala la tuzo ni swala ambalo haliwezi kukosa maoni tofauti. Kuna wale ambao watashinda na kuna watu watakuwa na maoni ya kuamini kuna mwingine alistahili kushinda tofauti na huyu. Ni maoni tu ya watu. Kwa sababu hata hao ambao wanatoa maoni kwamba fulani alistahili, pengine maoni yao yangekuwa ndio usahihi wenyewe, wangekuwepo pia watu wengine ambao wangetoa maoni kudai kwamba huyu ambaye hakupewa alistahili pia kupewa. Kwa hiyo ni maoni hayawezi kukosekana katika mchakato mzima. Lakini mimi kwanza niipongeze kamati ya tuzo ya mwaka huu. Wamefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia katika maeneo yote zile tuzo ambazo zimetolewa ni tuzo nyingi. Nadhani zinafika zaidi ya 40 vipengele. Lakini sehemu ambazo utaona zinatolewa maoni ni maeneo machache. Ukiangalia eneo kubwa hasa ambalo limekuwa likitolewa maoni ni pengine ni beki bora wa msimu, na watu wamekuja na facts zao wakidai kwamba Simba imeruhusu magoli mengi pengine kuliko Yanga. Yanga ndio timu ambayo haikupoteza mchezo wowote kwenye ligi, lakini imeruhusu magoli machache. Kwa hiyo wanaamini beki bora pengine alistahili kutoka Yanga kuliko kutoka Simba. Lakini wengine wamekuja na fact, maoni tofauti kwamba Henock Inonga alikuwa na kadi nyekundu, kwa hiyo kwenye nidhamu kustahili, kwa maana ya kwamba alikuwa ameonyesha utovu wa nidhamu. Lakini imewahi kutokea kombe la dunia mwaka 2006 Zinedine Zidane alimpiga kichwa Marco Materazzi, lakini ndo alikuwa mchezaji bora wa kombe la dunia licha ya kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo ule wa fainali. So haya yote ni maoni ambayo sio kwamba yana nia mbaya, ni maoni ya kutaka kuboresha na kutaka kuonyesha mtu fulani anastahili kushinda. Mimi kwa upande wangu naamini wametenda haki kwa asilimia zaidi ya 90 kwa zile tuzo ambazo wamezitoa. Ukishakuwa na wachezaji watatu kwenye nomination, ina maana yeyote kati yao anastahili kushinda. Kwangu naweza nikasema Bakari Mwamnyeto pengine hakuwa na kadi ya njano hata moja, hakuwa na kadi yoyote nyekundu, lakini timu haijaruhusu magoli mengi. Lakini ukisema uje uangalie uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukiachana na timu, unakiri kwamba Henock Inonga ni beki aliyekamilika zaidi ya Bakari Mwamnyeto.
Kwako Henock anastahili kuliko Bakari?
Kwangu Henock anastahili kwa maana ya beki mmoja anastahili kwa maana ya uwezo binafsi, amecheza vizuri zaidi na ana vitu vingi zaidi ambavyo anaweza akakuofa kuliko Bakari Mwamnyeto. Hayo ni kwa maoni yangu mimi. Ni hilo, bila kuangalia hizo fact statistics, kwa sababu kwanza kusema labda mfano Djigui Diarra ni kipa bora. Kama ni kipa bora ina maana alicheza mipira mingi, alionyesha uwezo mkubwa. Kama alionyesha kipa anaonyesha uwezo mkubwa, that means hakulindwa vizuri. Na hao ambao tunasema ni beki bora ndio ambao wamemfanya huyu akawa kipa bora kwa kuruhusu mipira mingi akutane nayo golikipa na kuonyesha uwezo wake. Diarra hajawa golikipa bora kwa sababu alikuwa na clean sheet nyingi. Amekuwa kipa bora kwa sababu hizi clean sheet ambazo zimepatikana alizifanyia kazi. Yaani kuna mechi ambazo ulikuwa unaona kabisa Yanga kama si Diarra leo walikuwa wanaenda kuruhusu goli.
Ukiacha hilo, tukumilike kile kikosi bora cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna maneno yalikuwa yanaendelea kwamba Saido alistahili kuwa mle ndani. Binafsi kwako nafikiri Saido alistahili, na kama alistahili unampunguza nani umweke Saido?
Ungeniambia nichague kati ya Pape Ousmane Sakho na Saido Ntibazonkiza, mimi ningempa Saido kwenye kikosi bora.
Labda pengine ile la kuondoka Yanga mapema labda ndo limepelekea wasimfikirie zaidi kumweka kwenye hilo eneo. Pape Sakho ukiangalia performance yake kwenye ligi, achana na mashindano ya kimataifa, ameperform ndani ya mwezi huu wa Juni tu. Yaani ndo performance yake kubwa kwenye ligi. Lakini ukiangalia Saido alikuwa ni influential kwa Yanga kati ya mwezi kuanzia mwezi Novemba mpaka kufikia mwezi April. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa akiwepo, akikosekana unaliona pengo lake, lakini ulikuwa ubora wake unaonekana. Sote tulikuwa tunaona Mayele na Saido kuna wakati walikuwa wanaibeba Yanga kwenye migongo yao. So ukiniambia mimi namtoa Pape Ousmane Sakho, kwangu performance yake ya huu mwezi Juni haitoshi kumfanya awepo kwenye kikosi bora cha msimu. Pengine labda waliona wachezaji wa Yanga wamekuwa wengi, lakini kwa maana ya performance ya Saido alistahili kuwepo hapa.
Klabu ambayo imeondoka na tuzo nyingi sana usiku wa jana ni Young Africans. Kwenye ligi ni mabingwa na wamemaliza wakiwa unbeaten. Unafikiri wao kumaliza unbeaten na mabingwa wa ligi imepelekea wao kuondoka na tuzo nyingi kwa wachezaji wao?
Na wachezaji wao wamecheza vizuri sana, lazima tukiri hilo. Hata kabla ya zoezi la tuzo halijakaribia, nadhani wakati ligi imefikia mechi ya 25 kwenda 26, watu wengi walishaanza kumtaja Yannick Bangala kwamba huyu ndio mchezaji bora wa msimu. Yaani kabla hata msimu haujamalizika, bila watu hawajajua hata kwenye nomination atakuwa nani. Lakini watu walikuwa wanasema kweli kuna hao wanafunga wanafanyaje, lakini huyu Yannick Bangala ana kitu cha tofauti ambacho hakipo kwenye timu nyingine yoyote kwenye ligi. Yaani ukiangalia Simba inavyocheza unaona hawana Yannick Bangala. Ukiangalia Azam unaona hawana Yannick Bangala. Ukiangalia Geita sijui hawana Yannick Bangala. Ni mchezaji ambaye amecheza kwenye ubora wa juu, alikuwa anaonyesha. Ukimwangalia Enoch Inonga Baka, ulikuwa unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye amejipambanua kuwa beki mahiri kwenye Simba yenye changamoto. Yaani Simba ilikuwa na changamoto zake, lakini katika changamoto hizo ulikuwa unaweza ukauona ubora wa Enoch Inonga Baka. Na hata ungewaambia watu wa Simba wenyewe wachague mtu ambao anastahili kwenda kwenye tuzo, wangemchagua Enoch Inonga. Ndio mtu ambaye alikuwa hawa kina Shabalala, kina Kapombe walikuwa bora, lakini sio kwenye ubora wa kuja kukompiti huku kwenye hizi tuzo. Ukiangalia eneo jingine kwenye goli bora la msimu tunaona goli ambalo ameshinda Fiston Mayele. Kwanza linakuaminisha kwamba huyu sio mtu ambaye alibahatisha, kwa sababu alikuja kufunga tena goli linalofanana na lile dhidi ya Azam. Lakini angalia moment ya game, timu ilikuwa ishapoteza goli moja. Angalia build up ya goli lenyewe, cross ambayo inapigwa. Angalia mpira unavuka wachezaji wangapi na timing yake ya kuja kuipiga ile acrobatic. So unaona ni tuzo ambayo pengine kuna haya magoli ya kina Ngushi, ya kina watu wengine, lakini unaona Mayele lile goli lilikuwa lina upekee. Lakini hata angeshinda Ngushi bado angekuwa ni mchezaji wa Yanga. Ukiangalia Djigui Diarra, tunaamini baada ya miaka 6 ndo tumeona kwenye ligi yetu golikipa wa kumpa changamoto ya kweli Aishi Manula. Hapa nyuma Azam alikuwa na golikipa alikuwa anaitwa Razak Abalora. Alikuwa na shida zake na ana attitude, lakini alikuwa na uwezo, unaona kabisa ni kipa ambaye angetulia akafocus na kazi yake. Ndio alikuwa mtu ambaye akumpa ushindani Aishi Manula. Lakini ukitoa Razak Abalora, hapajatokea golikipa mwingine yeyote ambaye tulikuwa tunaona kama Aishi atakuwa kwenye ubora, Simba itakuwa kwenye ubora. Lakini hapa kwenye goli tunaona Manula amepata mtu wa kuja kushindana naye. So it was obvious, kila mtu alishaona ligi ilipofika robo tatu kwamba Djigui Diarra huyu ndio golikipa bora wa msimu. Pamoja na shortlist ya majina yale, lakini kila mtu alikuwa anaona kwamba huyu ni golikipa. So ukiangalia licha ya Yanga kucheza kama timu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa superb sana msimu huu.
Tuzungumze kuhusu George Mpole. Mpole amemaliza top scorer na tuzo ya mfungaji bora wa ligi, kwenye kikosi bora pia ameingia. Ukitoa hivyo viwili, George kuna kingine alistahili zaidi? Kuna watu wanasema MVP wa Premier alistahili kuwa George na maneno mengine kama.
Hapana, hakustahili kuwa MVP. George, kwanza tuheshimu kile alichokifanya. Amefanya kitu kikubwa sana kwa timu. Kwanza changamoto kubwa aliyoipata akiwa na Polisi Tanzania msimu uliopita. Walimchukua kutoka Geita wakiwa na matarajio makubwa, lakini hakuweza kuwa kwenye peak. Hakuweza kufunga hata magoli matano. Nadhani si magoli mawili au matatu kwa msimu mzima na Polisi Tanzania. So alikuwa ni mchezaji ambaye ameflop. Akaamua kurudi Geita. Kwa hiyo hakuwa mchezaji ambaye anapewa nafasi, lakini alienda kuipick fomu yake kwa haraka na akaweza kucheza kwa ubora. Ni mfungaji mzuri, goal getter mzuri, anajua kuchagua engo, anajua kufunga, superb. Lakini sio mtu ambaye atakupa vitu vingi zaidi uwanjani. Yaani yeye atakimbia kwenye space, atachagua engo, atafunga. Atachungulia cross, ataweka kichwa, atafunga. Lakini sio mchezaji ambaye anaweza akakuta mabeki wawili, akapiga chenga, akaenda kufanyaje? Akaenda kufunga. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, lakini kwa maoni yangu hakustahili kuwa mchezaji bora wa msimu. Na imetokea mara nyingi. Imewahi kutokea mara chache kwamba mfungaji bora ndo akawa mchezaji bora kama ilivyotokea kwa John Bocco mwaka jana. Lakini msimu ambao Simon Msuva amewahi kuwa mchezaji bora na mfungaji bora. Ukiangalia, lakini iliwahi kutokea msimu mfano 2013-14 mfungaji bora alikuwa ni Amissi Tambwe, mchezaji bora akawa ni Kipre Tchetche ambaye pia alikuwa ni mshambuliaji. Kipre Tchetche alikuwa na magoli kama 13. Lakini Amissi Tambwe alikuwa na magoli 19. Kulikuwa kuna Mrisho Ngassa na magoli 14, kamzidi Kipre Tchetche goli. Lakini kila mtu alikuwa anaona Kipre Tchetche is the best player. Yani huyu ni Kipre Tchetche. Anaweza akabiti mabeki watatu akafunga goli. Yani alikuwa na vitu yani vya ziada. Kwa hiyo nimpongeze Mpole kwa tuzo hizo, tuzo ya mfungaji bora na kuingia kwenye kikosi bora cha msimu. Ni changamoto kwake kwa ajili ya msimu ujao, lakini kwangu nadhani alichokipata ni ambacho amestahili na hakuna ambacho amenyimwa.
George Mpole top scorer, Fiston Mayele akija kama second. Kwako Gift, unafikiri who is the best hapo katika wawili?
Fiston Mayele mbali na kufunga ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kitu kingine cha ziada. Anaweza kuwachezesha wenzie, anaweza kucheza wide, ana kasi zaidi. So ukiambiwa uchague complete striker utachagua Fiston Mayele kwa sababu atakupa hivi vitu vya ziada. Mpole ni namba 9 ambaye kia Kipre Tchetche Fiston Mayele, lakini ana vitu fulani vya ziada. Anaweza kudrop chini ukaona akaja kuanzisha shambulizi akakimbia kwenye space. Kwa hiyo kwangu Mayele naweza nikasema amekamilika zaidi.
Sawa. Simba msimu huu ulioisha haikuwa na performance nzuri sana. Na hata kwenye kinyang'anyiro cha tuzo umeona wachezaji wengi ambao wamepata zile awards binafsi, wengi wametoka Young Africans. Nafikiri kilichodropisha Simba hasa this season ambayo imeisha ni nini?
Ni mabadiliko ya kikosi. Mwanzo wa kikosi pale mabadiliko ya kuondoka kwa Chama na Miquissone kwa pamoja, alafu wachezaji wao wengine muhimu wakaumia. Nadhani pale ndo shida kubwa ambapo ilianza, kwa sababu kama wachezaji wako muhimu ambao walikuwa wana drive team wameondoka, alafu washambuliaji ambao ndo wanataka wafunge, unakuta Mugalu kaumia na Kagere kwa wakati mmoja. Bocco hakuanza na form. So unaona shida ikaanzia pale. Baada ya kushindwa kuwa na mwanzo mzuri kwenye michezo ile minne, wakalazimika kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Changamoto ya pili ndio inakuja hapo kwamba anakuja kocha mpya sasa, analazimika kuanza kuleta vitu vipya. Lakini kitu cha pili lazima tukiri, wachezaji wengi wa Simba walikuwa wamechoka. Wametumika kwa miaka minne mfululizo kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye timu ya taifa na kwenye klabu. Kwenye klabu wakipata mafanikio makubwa hasa kwenye hii misimu miwili iliyopita ambayo walikwenda kuchukua mataji yote ya ndani. So unaona ni wachezaji ambao wamecheza kila siku kila siku kwa muda mrefu, unatoka unaenda timu ya taifa, unatoka unaenda mashindano ya kimataifa. So msimu huu ulikuwa unategemea watakuwa na hiyo fatigue. Na inatokea mfano mzuri Man City. Wakati Liverpool tunachukua ubingwa mwaka juzi, unaona Man City alikuwa ametoka kuchukua nadhani mara mbili mfululizo. Lakini msimu ule alipotea, yani ulikuwa unamuona kabisa anaitafuta top 4. Kikosi kile kile, hakina mabadiliko makubwa, lakini wachezaji walikuwa wamechoka. Kwa hiyo kocha akalazimika kutuliza kichwa, kuongeza maboresho kidogo kwenye msimu ulioanza. Pep Guardiola akawapa program nzuri za recovery wachezaji, wamekwenda kuchukua tena ligi. Kwa hiyo inatokea timu bora, timu yenye wachezaji bora inaweza kukosa ubingwa, si kwa sababu mbalimbali ikiwemo hiyo wachezaji kuchoka.
Ikikunukuu, umetolea mfano na dhidi ya Manchester City. Kocha alituliza kichwa aka pull up, kikosi kaendelea kufanya vizuri. Nafikiri Simba hawajapata mwalimu mzuri wa kutuliza kichwa na kuset kwenye kikosi, kuwa train wachezaji kuendelea kufanya vizuri kwa hata kama kikosi kile kimetumika muda mrefu.
No, nilikuwa nazungumzia kwa Man City kwa maana ya kwamba msimu ambao wanaukosa ubingwa. Baada ya kuukosa ubingwa ndo wakaenda kutengeneza sasa hiyo program na kuboresha kikosi kidogo, ndo wakaja kuchukua tena ubingwa. Kwa hiyo Simba sasa ndo wana hiyo changamoto sasa hizi kwa sababu msimu umeisha, wamekosa taji. Wanatakiwa sasa kwanza waboreshe kikosi, wameshapata kocha mpya, alafu sasa waende kwenye mashindano wakiwa wamekamilika zaidi, wafanye maandalizi bora zaidi. Mwaka jana walienda Morocco, haikuwa productive. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatakiwa mwaka huu wafikirie sehemu nyingine ambayo inaweza ikawajenga zaidi. Lazima tukiri Simba inahitaji kufanya usajili makini hasa kwenye maeneo muhimu. Anahitajika kiungo mshambuliaji mzuri. Anapokosekana Chama, aidha wanacheza na Chama, hata atakapokosekana Chama yeye awe anaofa kitu ambacho kinafanana na kile ambacho anakitoa Chama, kitu ambacho alikuwa anashindwa kufanya Rally Bwalya ambaye ameondoka. Wanahitaji mastriker angalau wawili. Chris Mugalu na Meddie Kagere wamestaki. Ni ngumu kubeti kwamba watakwenda kufanya vizuri msimu ujao. Watu wengi walikuwa wanaamini Kagere anaweza kufunga kwa sababu apewi nafasi, lakini alipokuja kupewa nafasi mechi za mwisho wa kufunga ni kwa sababu tunaona kuna namna uwezo wake umefika, umeanza kugota. Yaani Simba inahitaji top striker kuliko pale ambapo yeye level ambayo yuko nayo. So wanahitaji mastriker angalau wawili, lakini wanahitaji pia winga mwingine mmoja. Tangu ameondoka Miquissone kule pembeni hakuna mtu ambaye ni hatari. Sako nishazungumza ni mchezaji wa moment hivyo toke. Peter Banda unaona bado ana struggle, anaonyesha ana kipaji lakini hajawa mchezaji ambao ni wa daraja la juu wa Simba kumtegemea. So anatakiwa awepo winga mwingine ambaye anaweza akapush timu kutokea pembeni na kuingia kwenye zile half space na kufunga. Lakini wanahitaji center back mwingine pale ameondoka Serge Wawa mashindano ya kimataifa, anahitajika mtu mwingine wa kuongeza nguvu kwenye eneo hilo. Beki pembeni na kushoto na kulia kuko sawa. Labda backup ya Shomari Kapombe kama wanafikiria Israel hawezi kufanya vizuri, wanaweza wakafikiria mtu mwingine. Lakini nadhani hayo maeneo matatu, kiungo mshambuliaji, two strikers, winga mmoja, hata wakiongeza na kiungo mkabaji mmoja kwa sababu Tadeo anaondoka, anaweza waka catch up.
Gift, mimi nikushukuru.
Shukran sana.
Uliotoka kumtazama hapo ni Gift Macha, mmoja wa wachambuzi wa soka kutoka Azam TV, anafanya vizuri sana kwenye kari yake kwa sasa. Tumepata madini mengi kwenye kile ambacho tumemuuliza kwenye mchanyato mzima wa tuzo, akiwa kama mmoja wa watu ambao wamehudumu kwenye bodi hiyo ya tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu michache iliyopita nyuma. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha ni Diego Ino Star nyuma ya kamera, Inlux TV, subscribe wakati mwingine tena.